Yes, Bro Snitch again from Eladi TV. Leo niko sehemu moja hivi amazing sana. Huyu hapa nimekutana naye ni promoter wa Special Music ambaye atakwenda kujitambulisha kwa majina na mengine yatafuata. Ngoja tu tupige naye story kuhusiana na kile ambacho nafikiri unasikia. Special Music ina ngoma ambayo ni kali na kuja kuiachia hivi soon. Ngoja tuongee naye huyu promoter atujuze mawili matatu. Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Inakuaje?
Ah, fresh tu kama kawaida, ndo special hiyo.
Ndio. Ndio. Unaitwa nani labda?
Ah, mimi naitwa Ekuve Babalao.
Ndio.
Yeah.
Ekuve Babalao. Una miaka mingapi huko promoter wa Special Music?
So miaka mingi ni kama miezi 3 hivi sasa.
Ndio.
Yeah, kwa ajili ya Special Music ili tupate kuinua Special Music ipate kuendelea mbele.
Ndio.
Yeah, kwa wale ambao hawajui Special Music waitambue kuanzia sasa hivi.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Hivi kuna siku labda ushawahi kupigana kwa ajili ya kutetea Special Music ama kuwaonesha watu umuhimu wa Special Music?
Yeah, sio kupigana tu, kwa sababu kupigana ni dhambi, ushaelewa? Kupigana ni dhambi na kuleta vurugu ni dhambi, lakini kuelewesha mtu ili apate kutambua Special Music ni nini ndo wanaipata fresh.
Ndio.
Ya kitu kama na hicho. Halafu pia ni kama vile kuna changamoto fulani fulani hivi waga nazikuta mitaani nini, mtu anavimba anataka kuiboa Special Music, lakini mimi kama promoter nipo pale kwa ajili ya kuipandisha Special Music juu juu, ushaelewa baba?
Ndio.
Kwa hiyo akileta ya kwake 1 2 3, mimi namuelewesha afu nampigia ngoma.
Ndio.
Akishapata ngoma mwenyewe anatikisika bila hata kuambiwa chochote kile, bila hata kusema tu oh mwanangu wewe hivi, oh, mbona hawa hivi na hivi, hamna. Yani ni kitu amazing sana, namuonesha pale, nampigia ngoma. Ushaona?
Ndio.
Yani namuelekeza vizuri sana, ona. Special Music ni kwamba ni 1 2 3, ni kitu ni bendi ambayo inakuja matata sana kwanza hapa kambini kwetu ni kitu ambayo yani na wasanii takriban kama 4. Ushaelewa? Na kuna wengine bado wanakuja, unaona? Lakini tunaangalia ubora wa wasanii wa kwetu kwanza sisi Special Music. Sawa?
Ndio.
Kama vile pale mfano na Matson, ushaelewa, na P Danger CEO pale na zero na point zero, ushaelewa?
Ndio.
Pale nakuja namuona nani pale, mwanamke fulani hivi mrembo sana ambapo ni binti mwenye umri wake kwanza, sio kama hawa wengine wanaopiga za kwao kwao, vifupi vifupi fulani hivi, lakini mimi nina binti ambaye amekazia, ukimuona kwa macho hivi mwenyewe unasema kweli Lady Alpha.
Ndio.
Yeah, mwenye umri wake, mwenye kimo chake pale fresh tu, ndo hivyo yani anaitwa Lady Alpha.
Ndio, na tuongelee kwanza ngoma ambayo inakuja, labda inaitwaje na tuitegemee labda kwenye mapokezi gani labda, na inahadisia nini labda.
Sisi hapa hatuwezi tukaseme tu kwamba kuna ngoma moja tu. Tuna ngoma nyingi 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 ambazo naweza nikasema mashabiki wetu, sawa, wakae tu mkao tu wa kusikilizia mambo ya kwetu sisi, sawa. Hii ndo Special Music, ushaelewa? Kama ni Special Music tuna ngoma kwanza kibwagizo fulani vya amazing kinaitwa Mwicho. Yani hicho ni kibao moja matata sana, ushaelewa? Kwenye hicho kibao kina mafundisho, sio kama hizi ngoma zao hizi wanapiga piga huko timbwili timbwili 1 2 3, wanapiga ngoma ambazo kweli zinasikilika lakini hazina mwelekeo na muonekano, ushaelewa? Kwa sisi Special Music tunapiga ngoma zetu kwa ajili ya kuwaelimisha watu, kuwaelimisha. Na bado hapa kuna kibao cha Mwicho ambacho kitakuja pia kufunika, unaona, labda watu wamepelekwa kwenye mkumbu fulani fulani hivi ambao sisi huku tukiwa na utaratibu wetu kama sisi Special Music tuna utaratibu, one day one time tutatusua na tutakuwa kama wao, sawa. So naweza nikaongea kitu kimoja tu hapa kwamba wasije wakajibrandi vile, sawa, wasije wakajibrandi sana wakajipeleka juu, huku mtu anakuja kabisa anahitaji kolabo na wewe, huku unapanda video ya mtu, huku unaichelewesha kitu kama hicho, sawa. Akina fulani hapo tunawaelewa, tunawajua. So Special Music tunataka kila mtu atambue vibwagizo vya Special Music vina uzito gani.
Hapa camp kwanza, na huko na huko, sehemu zote zile duniani, watambue kwamba Special Music wana ujumbe gani kwa watu. Kwa ndo kitu kama hicho, mtu asije akatuchukia sisi Special Music kwa sababu oh, sijui nini na nini, ina maana kwamba wanapelekwa kwenye mkumbo fulani. Ndo ujumbe huo na wafikishia watazamaji wetu na washabiki wetu wa Special Music. Kaeni mkao wa kula fresh, kila kitu kipo vizuri. Leo hii kitu kipo hewani.
Okay, basi neno moja tu kwa mashabiki wako wa Special Music pia na Eladi TV.
Eladi TV, kwanza nianze na wewe. Pongezi sana kwa kuja kuhojiana na mimi kama promoter mkubwa hapa camp kwanza. Sawa. Na pili, ningeomba mashabiki wetu wa Special Music wakae tu vile. Sawa. Kuna vitu na vitu na vitu. Vile wanavyodai kwamba tubadilishe, tunazidi kubadilisha, mambo yatakuwa mengi tena tofauti. Hakuna tatizo yoyote. Eladi TV fresh, bonyeza tu pale, andika Eladi TV utamkuta. Halafu pia njoo hapa subscribe kwetu sisi kama Special Music, alama nyekundu, bonyeza alama nyeusi pale, kengele kubwa, fresh, utatukuta pale, vibwagizo vyote vipo. Asante sana.
Okay, na asante sana, mlikuwa nami Bro Snitch, nyuma kamera yuko Oji. Asanteni sana.